Waite Pele wenzetu. Pele si mcheza mpira yule, maana huku kuna nanda kama Pele, Pele Maradona.
Aha.
Pele, Pele Maradona.
Sasa
Na Rayvanny naye ngoma yake naye iko na Marioo akiwa pia na Konde Boy Harmonize mjeshi, naye pia ngoma yao pia inaitwa Pere. Aya sasa Vanny Boy huyu hapa kupitia off air inabidi atuambie washikaji zangu kwa nini ngoma yake iitwe Pere, na Pere maana yake nini, au Pere ya kwake ina utofauti na watu wengine?
Pere is like saxophone. Pererere. So we chopped that name from that part of the song. So Pere is like, beautiful sound for the queen. Now Pere is like saxophone. Pererere. So we chopped that name from that part of the song. So Pere is like, beautiful sound for the queen. Napokuwa na ngoma nzuri, most of the time sipendi kuimba peke yangu. Mimi ngoma yangu yote kali, naijua kabisa hii kali. Sipendi sana kuimba peke yangu yani. Miziki mingi mizuri naimba na watu sana. Sana. Yani sana. Napenda yani kwa mfano kama Number One na Zuchu, nimekaa nao almost miaka 2 ndani. Lakini najua tu kabisa hapa nataka imbe mwanamke. Mpaka Zuchu nikasema okay, hapa nifanye na Zuchu. So mi waga napenda sana kufanya vitu vizuri na watu wangu. Yeah, so it was simple like that.
Umelisikia kumbe pararara pererere, kumbe ile pele maana yake ndo ile pererere.
Wameitoa kwenye
Hapana, ila Wanyakyusa jamani.
actually wameitoa kwenye mlio wa saxophone. Mnyakyusa huyu yeye amesema saxophone huwaga inalia pererere pararara, so akatoa pere moja pale kwenye pererere au vipi?
Yeah. Au ingeitwa pararara tu sasa maana yake.
Sema amekuwa akiachia collabo sana this recently, and sasa hivi tumeisikiza Pere hiyo hapo ambayo akatuambia imetokana na saxophone. Yupo pale Marioo, yuko pia na Harmonize.
For sure.
How ilitokea? Kwa sababu ya vile ambavyo amesema hapendi kufanya kazi kali peke yake, ama ilikuwaje? Kwani collabo ilitokea tokea vipi?
Ilikuwa asubuhi kwa sababu mimi naenda kulala late, very late. So Harmonize he passed by ofisini, alikuwa anaenda airport kuchukua chain zake. Asubuhi saa 12 sijui. Bana Chui yuko wapi? Nikamwambia niko ofisini, napita, niko nje. Poa, nikaingia. Tuzetu airport one time, nikamwambia nini? Ah, kuna mtu ananiletea mzigo wangu. Kuna mtu alikuwa amezituma chain zake. Wakati tunaenda akaniplay albamu yake, tumesikiza ngoma zote za kina nini Me Too and a lot of songs tulikuwa tumesikiliza. Sana mimi nikaanza kumplay ngoma zangu. So nilivyo play Pere, kwa shafanya verse, shafanya chorus na kila kitu. Ah, hii tukarekodi sasa hivi, hii tukarekodi sasa hivi. Lakini sasa mimi nilikuwa niko na vitu vingi. Kaambia sasa hivi tunaua. Unajua ama akishakuwa na mzuka wake. Kaambia tunaua. Wewe sasa tangulia, mimi nakuja. Ah, mimi nikaenda zangu kulala. Ko alipopata time aka record, lakini akasema vizuri na S2kizzy awepo. So akaja studio kwa S2kizzy na mimi nikaenda studio kwa S2kizzy. Wakati tuna record, Hamo kamaliza verse yake, wakina Omari wakafika studio, wakatukuta pale. Sasa hiyo tukuta pale, Omari akawa amekaa pembeni. Amekaa pembeni kwa Hamo akamwambia tia verse humu. Mimi nimetulia pembeni, si comment si like. Omari, ah, noma sana, muziki mzuri sana. Muziki mzuri sana. Ah, huwa verse, nikamwambia mwanangu huwa. Bas, akaanza kurecord, ndio hivyo tukafanya mimi, Hamo na Marioo. So it was just simple like that. Haikuwa eti nani nimweke, ngoja nimtafute Hamo, no. It was just natural.
Sio mbaya pia tukisema kwamba Marioo naye pia kakalisha sana. Uzuri pia mwenye ngoma pia Rayvanny kajitetea kwa nafsi yake. Tuseme kwamba pia Rayvanny pia naye kakalisha sana.
Amekalisha.
Itaweza kusema kwamba ni goma kali by the way. Though mara ya kwanza mlilikataa nyie.
Yes. Binafsi sikukukataa.
Tena wewe ulimkataa hata homeboy wako kabisa.
Mimi sikukataa. Mimi nilisema hii ngoma ni kali. Tuwape tu muda, na nilisema sijapendezwa na aina ya promotion yake kwa sababu ni ngoma ambayo ilitakiwa iende.
Si ndio?
Ndio nilivyosema mimi.
Si ndio? By then nilikuwa juzi na nilikuwa jana, by the way, sio juzi, jana mida ya jioni hivi, nilivyorudi maskani nilikutana na Rayvanny kwa sababu alinicheki. Msafi wapi? Nikamwambia niko maskani. Akanambia sasa sikia, nakupitia hapo, nataka nikupeleke sehemu nikakuonyeshe kitu. Tukachomoka zetu pamoja pale ta ta ta.
Akakupitia kwa hiyo.
Kapita zangu maskani pale, tukaenda zake hiyo sehemu ambayo kwenda kwenda. Kumbe tunaenda next level.
Studio kwake.
Akaniplay ile chupa la hii Pere.
Video.
Bwana hilo video kusema za ukweli bila unafiki. Mnanijua mimi sinaga longolongo. Nilisema huu mwezi kuelekea birthday yangu sitakuwa msamaria mwema kabisa.
Unakuwa mwazi na mkweli.
Yani ni kunyoosha tu. Bana lile chupa kiboko kusema za ukweli. Niliwa mind na nilimind Rayvanny kwa sababu ameachia ile vision. Nilikuwa na Rayvanny mbona anadogosha kangoma aka vipi bwana? Bana kwa ile video ya hii Pere ilivyo ina deserve kuwa ni video bora. Ni ngoma kali sana kusema za kweli. Ni video kali sana. So hongera sana kwa nimeongea exclusive though. Like ndio hivyo tutafanyaje? Sasa chupa kali lazima watu wapewe maua yao. Wangu wamezingua pia ningekuja hapa ningesema wale chupa bovu kama astoe tu.
Alichokuwa nakitaka kakipata bila kutoka.
Lakini chupa lilivyo lile kusema za kweli yani clean.
That's wonderful. So that was Rayvanny na Pere na bonge moja ya collab. Sasa jana kati tunarudi nyumbani, mimi na Rich kwenye gari yake, nilikuonyesha video ya Chidi Benz.
Si ndio King Kong.
Ulishtuka sana, yani ukasema ah, hiyo itakuwa ya zamani. I was like, all right.
Nilisema ya kitambo nini bana.
Haya kitawe, he, nikamwambia hamna, anazungumzia kuelekea siku ya kupinga matumizi na biashara ya dawa za kulevya cocaine.
Si ndio?
Recently video ukasema wow, that's wonderful. Unajua amekaa kimya, tujamuona karibia miezi 6 na kidogo, nikamwambia yes of course. So video yake imezua gumzo sana jana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilifurahi sana kumuona, kwa ambao wana namba yangu ya WhatsApp watakuwa wameona vile ambavyo nimeweka status, kwa ambao wana akaunti yangu ya Facebook @FebruaryOmari watakuwa wameona, kwa ambao wana akaunti yangu ya TikTok @FebruaryOmari pia watakuwa wameona vile ambavyo nilifurahishwa na kumuona Chidi Benz akiwa kwenye hali ile. Sasa basi ile furaha kumbe sikuwa nayo mimi tu.
Ndio.
Unaelewa eh? Hata Dayna Nyange pia alifurahishwa sana na muonekano mpya wa Chidi Benz. Sasa mimi nimeelezea vile ambavyo nimefurahishwa na nimeonyesha mapenzi yangu na furaha yangu kwa kupost that clip kwenye pages zangu. Dayna Nyange yeye anaelezea furaha yake mara baada ya kumuona Chidi Benz na muonekano wake mpya.
By the way, watu wengi sana wamependezwa sana kumuona vile, unajua.
Sana sana.
Yaani ni kama hawakutegemea sijui au walikuwa wanawaza King Kong yuko wapi?
Where is, unajua zile. Sasa Dayna Nyange anaelezea furaha yake mara baada ya kumuona Chidi Benz kwenye muonekano mpya.
For sure.
Kiukweli kabisa ni jambo la kufurahisha sana, kwa sababu kwanza nimekuwa surprised, kwa sababu naamini hata watu ambao wamemsimamia this time labda kuna namna wameweza kuelewana naye na kumwekea mazingira mazuri sana, kwa sababu amekuwa kimya, alafu ghafla amekuja kuonekana kwenye afya njema tofauti na ambavyo tulikuwa tumemuona mara kadhaa. Na ukiangalia Chidi Benz, mimi ni kaka yangu, mara kadhaa alikuwa akinipigia pia simu hata kipindi ambapo alikuwa bado ana ile changamoto na ni mtu ambaye kiukweli kabisa alikuwa bado ana nafasi kubwa sana kwenye industry yetu, lakini changamoto za maisha ndio zinapelekea watu wanapitia changamoto kubwa, wanapotea kama hivyo. Lakini ukiona sasa mtu ameweza kupata neema ya Mungu, maanake ile mimi naita neema ya Mungu kiukweli, kwa sababu watu wengi sana huwa wakidumbukia mle kurudi ni shida sana. Kwa hiyo mtu akipata neema ya Mungu, unaona kabisa kwamba bado ana nafasi kubwa na bado Mungu anahitaji kumtumia kwa namna nyingine, bado ana nafasi yake kubwa kwenye dunia kama ambavyo unaona. Kwa hiyo mimi binafsi nilifurahia sana, yani nilifurahia kwa namna ambayo siwezi kuexplain. I'm so happy, na ni jambo zuri sana kumwombea aendelee kustick pale alipo, awe bora zaidi, na Mungu amsaidie pia arudi kwenye kazi zake, kwa sababu naamini bado ana nafasi kubwa sana pia kwenye muziki wetu.
Si ndio sasa? Dayna Nyange, binti Nyange huyo hapo kutoka Morogoro pale 103.1 ana represent kipande iko.
Yes. Yes.
Washikaji zangu kina Nyange wote bila shaka wanatusikia sasa hivi. Ehe, kuanzia kina Nasibu Nyange, kina Ricardo, kina nani wote, kina Nyange wote wanatusikiliza uzuri kabisa sasa hivi.
Kinanya. I knew that. Nilikuwa najua.
Wamemsikia dada yao hapo akizungumza kwa marefu na mapana the ambavyo yuko excited kumuona King Kong Chuma La Familia.
Yes.
And of course atakuwepo Dodoma kwa ajili ya
Ehe, kwenye kuadhimisha ile siku ya kupinga biashara na matumizi ya dawa za kulevya.
of course, yeah. Nafikiri yeye ni mfano bora. Anajua faida na hasara zake pia.
Na hasara zake.
For sure.
Sasa tumeona vile ambavyo Chidi Benz amekuwa akionyeshwa mapenzi ya dhati hadharani na mashabiki zake na watu wanaopenda muziki wake. Unajua zile hata alivyokuwa akipitia changamoto ile ya kiafya, basi watu walikuwa wakiibuka na kusema asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Sasa mapenzi alionayo ilifika tu hata interview zake akiojiwa zinaenda sana, unajua zile.
Noma.
Sasa tumeongea na Dayna Nyange atuambie bado anaiona nafasi ya Chidi Benz kwenye industry ya muziki kutokana na mapenzi ambayo amekuwa akionyeshwa.
Chidi Benz ni very smart, very smart man. Kwa hiyo na ndio maana watu wanampenda. Sio kwamba wanampenda tu kwa sababu Chidi Benz, yani kuwa Chidi Benz ana vitu vyake tofauti ambavyo watu wengine hana. Pamoja na hata ukiangalia, pamoja na hata alivyokuwa kwenye zile changamoto, bado kuna time alikuwa akiongea, anaongea vitu vya maana sana. Na ndio maana interview zinaenda. Ukiona interview zinaenda, lazima ujue kwamba kuna mtu anaongea ujinga sana au anaongea vitu vya maana sana. Lakini kuna baadhi za interview za Chidi Benz ukiona vitu vingi anavyoviongea vinakuwa na maana, ana kitu chake special, that's why inakuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa akaondoa, akawa amepitia changamoto na bado akawa na nafasi, na sasa hivi akiwa mzima, naamini kabisa nafasi yake imekuwa kubwa, na ndio maana hata umeona tu muonekano wake tayari, yani Sisi kama mimi kama mdogo wake, mashabiki zake wanakuwa excited kwa sababu yani it's feel good, it's feel good kwa kweli kumuona mtu ambaye unampenda yuko vizuri.
Goma linaitwa Komela ni moja ya project zake pia ambazo ameziachia mara kadhaa. Ni ngoma ambayo nimekuwa nikisema kwamba ni one of my favorite song kutoka kwa Dayna Nyange, kusema za ukweli.
Yes.
Imagine hili ngoma pia napendaga melody ambayo alitumia hiyo Dayna Nyange. Unajua Dayna Nyange sijai kumuona kama ni mnoma kwenye masauti ya kupanda na kushuka nini.
Komela. Ana sauti yake moja iko pale.
Ile kurelax ile ambayo anakuwa nayo kwenye ngoma ile ni one of the thing naipenda sana. Wewe imagine tu,
Imagine anamfokea mtu kwa kumwambia mshatugeuza mafungu ya nyanya na kisha mnazama.
sijui unanielewa eh? Yaani hapo kamaliza hapo. So hapa napenda hii sehemu yake wakati anaimba hapo anapokuambia ni mimi manje mela ile sababu ndio
Yani. Oh, komela.
hapo anambembeleza mpenzi wake hapo, yani kwamba mimi sielewi mwenzako wewe vipi bwana? Ila Nyange.